Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua taarifa za Mbiu Wikendi. Watu ambao wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Isiolo wamepata sababu ya kufurahia baada ya uzinduzi wa mpango wa kuwapa viti vya kisasa vya magurudumu ambavyo vitawasaidia kusonga, hali kadhalika kuwawezesha kufanya biashara za viwango vya chini. Akizungumza katika makazi ya watu ambao wanaishi na ulemavu ya Alamasi, gavana wa Isiolo Dr. Mohamed Kuti amesema viti hivyo vitawasaidia walemavu hao na pia kuwawezesha kiuchumi. Viti hivyo vimetengenezwa kwa njia maalum na miradi hiyo ambayo itafanikisha kwa ushirikiano na kaunti ya Isiolo na washiriki wengine ambao mbali na kutoa viti vya magurudumu 186 kulikuwa na vifaa vingine.
Mola akujali wanono, Mola akujali. Ilikuwa ni historia kwa mtu mlemavu mwaka uliopita kuweza kupata ndani ya Isiolo mtu wa kwanza kugombania kiti ya ubunge ambayo najivunia ni mimi Medize Medize. Na mimi nikipata nafasi, niko na hakika hakuna mlemavu ambaye atabaki nje, hakuna mtu mlemavu ambaye atafungiwa. Tunaomba tafadhali sisi tuweze kuwa ndani ya serikali.
Tunataka kushukuru Partners for Care na tunataka kushukuru maofisa wangu wa kaunti kwa sababu nilipowaambia habari hii na nikawaambia watayarishe pesa hiyo 1.2 million ya kupatna ili waweze kuclear kutoka kwa port na kuwasafirisha hapa, tuliweza kupanga haraka na tumekuwa kaunti ya kwanza kupokea hii katika hii muhula, na ninataka kusema asante sana kwa partners wetu na asante sana kwa maofisa wangu. Leo wameweza kutuletea wheelchair 186, 186 wheelchairs. Wameweza kutuletea crutches, ili fimbo ya kutembea naye 40, na wameweza kutuletea cool boxes 14. Cool box hii itawekwa nyuma ya wheelchair.
Na kisiwa kimoja katika kata ya Shimoni kaunti ya Kwale kimeanza kupata matumaini katika sekta ya kawi baada ya kupata kawi endelevu ya sola. Kisiwa hicho kipo nje ya mgao wa serikali wa umeme na kwa muda mrefu hakijawa na umeme wowote. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaarifu.
Itakubidi uchukue boti na dakika robo saa hivi kuvuka hadi kisiwa cha Mkwiro kutoka eneo la Shimoni. Wakati huu wa uvumbuzi wa teknohama, itakuwa vigumu kwa baadhi kuishi kwenye kisiwa hiki. Si wanakijiji tu, bali hata shule iliyopo haina umeme. Shule ya msingi ya Mkwiro ni shule pekee katika kijiji hiki chenye takriban watu 2000 na kwa muda mrefu hakijakuwa na umeme wote.
Masomo mtoto atakuwa anaendelea shuleni, na wale ambao hawawezi kuja shuleni usiku watakuwa majumbani pia wanasaidilika.
Walimu hapa ni wachache na wengi wanaotumwa hapa hawaji kutokana na changamoto za usafiri.
Changamoto hapa ni kwamba walimu wengi hawapendi kuletwa huku visiwani kwa sababu wanasema visiwani kuna shida ile ya kuvuka, na ambapo ni kweli ni shida. Kuna wakati ambapo huwa bahari inakuwa mbaya sana kiasi cha kwamba mtu huwa hata anaogopa kupita akaja huku. Walimu sasa wanakuwa, mfano akishikwa lazima akija huku, mwalimu huwa mara nyingi hana ile kusettle akafanya kazi vizuri.
Nako kijijini, Fatime Mshemenga anakiri kuwa ukosefu wa umeme umefanya maisha yao kuwa magumu mno. Tegemeo lao kuu ni mafuta taa ambayo lazima yanunuliwe ng'ambo ya pili na madalali.
Sasa tunapata shida, tunataka wa sola tuweke kwenye nyumba tupate mazao mazuri.
Neema Suya ni afisa wa mradi wa kawi endelevu eneo la Pwani katika shirika la WWF. Ni shirika ambalo limehusika na kuleta umeme wa sola.
Tunapata kwamba wengi wanafurahia kwanza zile taa za sola kwamba zimewapunguzia matumizi ya pesa katika kununua mafuta taa. Tukianza mradi wengi walikuwa wanasema natumia mafuta taa kati ya shilingi 20 na shilingi 40, lakini kwa sasa hivi wengi wamekata kabisa ile gharama ya kununua mafuta taa, na kama wako pengine ni mmoja mmoja, na kwa siku labda pengine shilingi 10 ama shilingi 20 ndio wanatumia katika mambo ya mafuta taa.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na baada ya serikali kutoa ilani kwa wakazi wa Kibra ambao wanaishi kwenye ardhi iliyotengewa ujenzi wa barabara waondoke kufikia Julai tarehe 16, madai ya kugeuza mkondo wa ramani ya barabara hiyo yameibuliwa. Na ingawa wakazi wa Kibra wamekariri kujitolea kwao katika kufanikisha mradi huu, hasira zao zinatokana na kuwepo kwa ramani nne tofauti ambazo zinaelezea mikondo tofauti ya kufuatwa na barabara hiyo. Shadrack Miti anaarifu.
Julai tarehe 16 inatarajiwa kwa siku ya kiama kwa maelfu ya wakazi wa Kibera wanaotarajiwa kuhamishwa kwa lazima ili kutoa nafasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Katika eneo la Lindi kutakakojengwa mzunguko wa barabara kuu itakayounganisha Ngong Road na Kibera hadi barabara ya Lang'ata, wakazi wana wasiwasi wa kudhulumiwa.
Tumepambana mpaka handshake ikakua, lakini sasa mbona tunapigwa vita hivi? Baba yetu Raila Amolo Odinga, baba, handshake ifanye kazi, watu wako wasidhulumiwe, watu wako ndio sisi na sisi tunakufa na wewe. Hapa ni Raila Amolo Odinga stronghold na Uhuru Muigai Kenyatta handshake.
Nimezaliwa hapa. Sasa nikibomoa na hiari yangu, na mimi niko na watoto na wazukuu na nini, karibu hata watoto 30 hata 40 niko naye kwa nyumba. Ha? Hiyo watoto hiyo yote nijenge nibomoe na hiari yangu, tutaenda wapi?
Chimbuko la kilio hicho ni madai ya kugeuza mkondo na ramani ya ujenzi wa barabara kupitia ushawishi wa watu mashuhuri.
Sasa nataka tena pia wakompensetiwe. It doesn't tu kama ni hamu wapatiwe pateza kama hata 10,000 wapate nyumba, kama ni Kawangware, kama ni Satellite, kama ni Rongai, wapatiwe nyumba. Yes.
Na mapu iko kutoka Yaya Kibera to Lang'ata, lakini ilipofika Kibera imebadilishwa. Lakini kuna watu wanajua wamejenga juu ya beacons kwa ajili ya kubadilisha na kujuana wao ni wao. Ha?
Kisha lipo suala la maagizo ya mahakama na serikali kudaiwa kuyapuuza. Tangu mwaka 2016 zipo kesi kadhaa mahakamani zilizowasilishwa na makundi matatu tofauti yakitaka mahakama iamuru usitishwaji wa ujenzi wa barabara hiyo hadi waathiriwa wafidiwe ipasavyo.
We are not opposing the road, but you cannot drive us the way you want to drive us. There is a court order which needs to be respected, and you need to get a place where you will take those people to.
Madai hayo yametiliwa pondo na mmiliki wa kituo cha watoto cha Egesa anayesema iwapo serikali itaitekeleza ilani hiyo utakuwa ukiukaji mkubwa wa sheria. Shule nne zitaathirika kutokana na mradi huu. Shule ya Mashimoni Squatter inakabiliwa na tishio la kupoteza robo tatu ya ardhi yake, hali itakayoyumbisha maandalizi ya mtihani wa taifa wa darasa la 8. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 600. Wakazi wa Kibra wanasisitiza kwamba haupingi mradi wa ujenzi wa barabara kupitia makazi yao, ila wanachohitaji ni haki na usawa katika kuwafidia watakaoathiriwa. Shadrack Miti, KTN News, katika mtaa wa Kibra, Nairobi.
Na msimu wa mvua nchini umezua rabsha na kusababisha watu kadhaa kufariki. Lakini licha ya mvua kupungua, madhara yake bado yanaonekana haswa katika kaunti ya Murang'a ambapo majumba yanabomoka baada ya kugawanyika kwa ardhi. Raquel Muigai anaarifu.
Ndiyo taswira katika kijiji cha Kiongodho Kangema katika kaunti ya Murang'a, jumba lililokuwa limesitiri familia ya John Kehia likisalia kama gofu baada ya ardhi kupasuka na kuacha madhara makubwa. Kehia ambaye amestaafu ameachwa katika hali mbovu kutokana na tukio hilo.
Wakati ilikuja moja, hata ni kitu ambaye nilikuwa najaribu kufunika funika na kiatu hivi. Lakini sasa wakati sasa siku ya pili hivi nikaona sasa hawezi hata ukaweka hata mchanga nini. Tukajaribu kuweka hama mahama nini, sababu tulikuwa tunafikia ni ile maji ambayo inaingia ndani ndio inaenda inaleta hizo mambo ya mporomoko. Tukajaribu kuzuia kuweka makaratasi ya nylon kufanya nini, ikatuweza.
Kulingana na Kehia, hakuna taarifa yoyote iliyokuwa imetolewa kuhusiana na hali ya eneo hilo. Hata hivyo, anasema kuwa tangu azaliwe tukio hilo ni la pili tangu mwaka 1983 licha ya msimu wa mvua mara kwa mara.
Mimi naishi kwa mamangu sasa. Mamangu sasa ndiye amehamia mahali ingine. Sasa akaniachia hiyo rumu yake tatu na ndiye mimi tunakaa hapo na bibi.
Na kilomita chache kutoka hapa ni jumba lingine, kuta zake zimo katika hatari ya kuporomoka kutokana na nyufa zilizopo.
Na ni kitu hatujawahi kuona. Tangu wakati tulipozaliwa hatujaona kitu kama hii, hata kusikia hatujasikia.
Irungu akiwa ni mmoja wa waathiriwa na jirani wa walioishi hapa, hakuepuka athari ya ardhi kugawanyika.
Watu sita, hapa juu iko watu wengine kama tano, hapa chini iko watu kama 10 hivi.
Lakini licha ya uharibifu uliotokana na tukio hili, walioathiriwa huenda wakanufaika na mradi wa shilingi milioni 30 kati ya serikali ya kaunti ya Murang'a na shirika la Msalaba Mwekundu, mradi ambao unalenga kuhamisha hadi katika maeneo salama. Kwa sasa, hata hivyo, familia kama za Kehia hawana budi kutafuta usalama. Raquel Muigai, KTN News.
Na mtazamaji, ujenzi wa barabara ya Isinya Kiserian umesitishwa baada ya makabiliano makali kuzuka. Wafanyikazi wa kibarua wametofautiana na Wachina ambao ndio wenye kandarasi kwa kile wanachodai ni kunyanyaswa kwa wafanyikazi hao. Wanadai mwajiri wao amepunguza malipo yao kutoka shilingi 100 kwa saa hadi shilingi 80 tu. Waliandaa maandamano na kuwasha moto katikati ya barabara. Wafanyikazi hao wanadai kwamba wamekuwa wakidhulumiwa kwa kupigwa kazini na Wachina hao.
Tumekuwa tukiumizwa hapa, mshahara na kila kitu. Mtu akifanya makosa kidogo umekatwa pesa na unapatiwa mpaka warning letter uende nyumbani. Sasa ningeomba, na hakuna contract. Mimi ningeomba serikali tusikize hii maneno yetu na angalie kila mtu hapa.
Kama safety officer. Nikiitisha chochote hawanipatii. Kwenda hata transport kwenda kuona site zingine hawakupei pesa, unatumia pesa ya mfuko yako. Alafu tena hao watu wako kwa risk, wanagongwa na magari, wanaumia, hakuna chochote, hakuna hata first aid box, na wanataka ufanye kazi na pesa ni kidogo.
Na kaunti ya Nyeri imewapokea madaktari wawili kutoka taifa la Cuba, wote wakitarajiwa kuhudumia wagonjwa kwa siku zao za kwanza katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Lakini ni vipi ambavyo madaktari hawa wa kigeni watatekeleza kazi yao ifaavyo, ikizingatiwa kwamba mawasiliano kati yao na wagonjwa si mazuri? Na je, serikali ya kaunti ya Nyeri imefanya nini kuhakikisha hilo? Raquel Muigai anaarifu.
To Kenya and to Nyeri.
Asante sana.
Karibu sana.
Kaunti ya Nyeri imepokea mgao wake wa madaktari wawili kutoka Cuba kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Daktari Diana Rosa Lopez akihusika na masuala ya familia, naye Daktari Elsie Cabrera akiwa mtaalamu wa figo na haswa daktari wa aina yake katika kaunti ya Nyeri.
They have come to really fill in gaps that we have. It's going to be a learning experience from our doctors and also from you.
Swali ibuka ni lugha ya mawasiliano baina ya daktari na mgonjwa. Madaktari hawa wanazungumza lugha ya Kihispania, lugha ambayo haipo katu nchini Kenya. Wanamudu vipi hali hiyo?
We also have some interpreters who will also be able then to assist the doctors, especially when they are dealing with some of our population who might not be able to understand English. So that is covered.
If I'm taken deep down to Garissa, I may find the Somalis there do not understand. They cannot speak English and they cannot speak Kiswahili. So in such a case, I have to depend on the community, the people who are there that understand the language and they understand Kiswahili and English.
Tulipata fursa ya kuelekeza kamera yetu kwenye shughuli zao za kwanza kibaruani,
But any insect by you? Do you?
Nĩtũria kana nĩ warũmĩtwo nĩ kĩndũ, gwĩ kĩndũ gĩakũrũmĩte?
No?
No.
wakionyesha matumaini kwamba wako tayari kwa kazi hii walioisomea.
Will be difficult for the language, but don't worry because in the next month I will learn.
Wenyeji wa kaunti ya Nyeri wamepokea vyema hatua hiyo ya serikali, wakisema kwamba kwa kuwa sekta ya afya imegatuliwa, hawana budi ila kumkaribisha mgeni ili mwenyeji apone.
Wanaonekana wako na ujuzi uko juu, kwa hivyo watasaidia Wakenya wenzetu, watasaidia daktari wenye wako hapa Kenya ili wasaidiane, ili Wakenya waweze kusaidika.
Kwa sasa jukumu la kuhakikisha kuwa hakuna kizingiti chochote kwa utendakazi wa madaktari hawa litakuwa mikononi mwa serikali ya kaunti. Raquel Muigai, KTN.